Kulikuwa na mfalme mkuu Babeli aliyeitwa Nebukadneza. Siku moja aliamua kusimamisha sanamu kubwa ya dhahabu na akatoa amri: wakati mtakaposikia sauti ya tarumbeta, kinubi, zeze na vyombo vyote vya muziki, lazima msujudu na kuiabudu sanamu hii. Atakayekataa atatupwa ndani ya tanuru ya moto uwakapo. Kati ya watumishi wa mfalme kulikuwa na vijana watatu wa Kiebrania, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa walimjua na kumtumikia Mungu wa Israeli na walikata kuiabudu sanamu. Wakati muziki uliposikika, watu wote walisujudu, lakini wao watatu walisimama wima, wasingeweza kumsaliti Mungu wao. Wakaenda kushtakiwa kwa mfalme. Mfalme, hawa watu watatu hawakuheshimu amri yako. Hawakuabudu miungu yako wala kusujudu mbele ya sanamu ya dhahabu. Mfalme akaghadhibika sana. Akawaita na akawapa nafasi ya mwisho. Kama mtasujudu sanamu, mtasalimika, lakini mkikata, mtatupwa mara moja kwenye tanuru ya moto. Ni Mungu gani atakayewaokoa mikononi mwangu? Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu kwa ujasiri, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa kutoka tanuru ya moto na mkononi mwako, iye mfalme. Lakini hata kama hatatuokoa, ujue hatutasujudu sanamu yako wala kuabudu miungu yako. Nebukadneza akachukia zaidi, akamuru tanuru ichochewe moto mara saba kuliko kawaida, na askari wenye nguvu wakawafunge vijana watatu na kuwatupa ndani. Moto ulikuwa mkali sana hata wale askari waliowatupa waliungua na kufa. Lakini ghafla mfalme akashangaa. Je, hatukuwatupa wanaume watatu ndani ya moto wakiwa wamefungwa? Sasa naona wanaume wanne wanatembea huru katikati ya moto, na yule wanne anaonekana kama mwana wa miungu. Mungu alikuwa ametuma malaika wake kuwalinda. Moto haukuwadhuru nywele zao, mavazi yao, hata harufu ya moto haikuwa juu yao. Nebukadneza akakaribia tanuru na akaita, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni nje. Wakatoka wakiwa salama mbele ya kila mtu. Watu wote walishangaa kuona kwamba hawakuungua hata kidogo. Kisha mfalme akatangaza, Ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Yeye amewatuma malaika wake na kuwaokoa. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.